Bimaana humul faizuna bilmatlubi, hawa ndio watakaofuzu kwa kufikia yale malengo. Makusudio ya kuletwa duniani mmeambiwa ni mtihani, na baada ya kuondoka duniani hakuna chengine zaidi ya kupewa matokeo. Matokeo mazuri ya huko wanayapata hawa ambao walitekeleza maagizo. Alfaizuna bilmatlubi, hawa ndio watakaofuzu kupata yale malengo, makusudio. Mmeambiwa muabudu, ni kama ajira hiyo. Anayeabudiwa kakupangieni siku ya kuja kukupeni maksi zenu. Sasa kuna siku hiyo wengine watapasi na wengine watafeli. Kwa hiyo hawa waliomfuata mtume ndio watakaofaulu kufikia matlub, yale malengo, makusudio ya akhera. Aadda Allahu lahum jannatin, Allah amewaandalia wale waumini watiifu pepo. Tajri min tahtiha al-anharu, pepo hiyo inapita mito chini yake. Yani maana yake aadda Allahu lahum, Allah amewaandalia waumini wenye kumfuata mtume, amewaandalia waumini ala imanihim, kwa sababu ya imani yao, juu ya ile imani walionayo, wa jihadihim, na kwa sababu ya kushiriki kwao jihadi, lile jambo la Allah wakalishughulikia. Allah kaleta dini yake, ilindeni hiyo, muiendeleze. Wamefanya kazi, wakailinda dini, wakaiendeleza, wakaifikisha mbali mpaka sisi huku mbali tumefikiwa na dini. Waliofanya juhudi hiyo kwa ajili ya Allah wameandaliwa basatina, mashamba, mabustani, ndio hiyo jannatin tajri min tahti qusuriha al-anharu, kwenye mitaa yake, kwenye makasri yake hiyo pepo munapita mito. Kuna mito ya viamboni na kuna mito ya porini huko kwenye mashamba. Viamboni tunasomewa kuna mito ya juisi, asali, maziwa, vinywaji mbalimbali. Lakini na huko mashambani kuna mito ambayo kazi yake kurutubisha ardhi. Miti siku zote ina afya na inazaa. Unaambiwa mazao ya miti ya peponi hayana musimu. Sio kwamba inazaa ikisha inapotea, inajivuta kwanza. Siku zote miti ina afya na siku zote inazaa. Kwa hiyo Allah ameandaa mazingira ya huko tofauti na haya ya hapa tuliyoyazoea. Khalidina fiha, na kwenye neema hizo watakaa milele waumini watendaji. Allah atukirimu na sisi hiyo imani na atupe uwezo wa taa, tutende vile anavyotaka. Khalidina fiha, wakishaingizwa peponi huko watakaa milele. Labithina fil jannati abada, waumini watendaji watakaa milele peponi, hamna kutoka wala hamna likizo. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Yeyote mwenye kuwa anajua mafanikio hujituma kadiri ya uwezo wake afikie kwenye mafanikio. Kwa hiyo anayetaka mafanikio, utaratibu ni huu, afate utaratibu, atafikia kwenye mafanikio. Dhalika huwa dhafru alazim, haya ndiyo mafanikio makubwa. Alladhi, ni mafanikio ambayo la fauza waraahu, baada ya haya hakuna mafanikio mengine. Hayo ndo mafanikio ya juu, kwenda kuishi maisha ya fahari peponi milele, hamna bughdha, hukasirikiwi, hufanyi kazi, huko ni kutumia tu. Peponi huambiwi mashamba yako palilia, huambiwi nyumba imechakaa tia rangi, jenga upya, fanicha mbovu badilisha. Hiyo sio kazi yako. Allah mwenyewe anafanya, anawatunza waja wake kama watoto wa kifalme. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Walioishi duniani maisha ya kumcha Mungu wanakwenda kukaa maisha ya peponi, pepo yenye kupita mito ndani yake. Wanaishi maisha ya fahari chini ya uangalizi wa mfalme mwenye uwezo. Yani watu wa peponi ni kama members of royal family, kama watoto wa kifalme, na mfalme wenyewe ni Allah. Sasa kwenye nyumba ya mfalme unafikiri watu wanaishi maisha ya ovyo ovyo? Sasa waliomcha Mungu Allah kawaandalia malipo, atawapandisha daraja zao, hadhi zao zinakuwa kubwa na wanaishi maisha mazuri milele. Wajaa almu'adhiruna min al-a'rab, tunaendelea na aya. Wajaa almu'adhiruna min al-a'rabi, hao waliozungumzwa kwenye hizo aya za juu ni wanafiki wa mjini, mjini pale Madina, Mabontown hao. Lakini Allah anasema wajaa almu'adhiruna min al-a'rabi. Arabiyun ni mtu mshamba kutoka vijijini huko, mabedui wanaitwa. Wamekuja na wanafiki wengine kutoka huko mashamba. Jaa almu'adhiruna, wamekuja watu wenye kutengeneza udhuru wa uongo kama hawa wa mjini, lakini hawa sasa min al-a'rabi, wanatoka nje ya miji yenye ustaarabu, washamba washamba nao pia nako kuna wanafiki, na Allah amewasifia kusema wanafiki wa kishamba wabaya zaidi. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa. Al-a'rabu sio Warabu, ni watu wanaoishi nje ya miji yenye ustaarabu. Kwa Kiswahili watu tunasema washamba washamba. Ukikuta mkorofi huko shamba anakuwa mkorofi kweli. Wa mjini kidogo huwa ana ule ustaarabu wa mjini. Sasa kumekuja wanafiki wengine kutaka udhuru kwa Mtume, manake kinchi hawa wote ni raia, maagizo kutoka makao makuu mjini kwa kiongozi yanawahusu. Lakini mjini kuna watu wasiomthamini kiongozi na mashamba kuna watu ambao hawamthamini kiongozi. Sasa wamekuja hawa kutengeneza dharura watu kutoka mashamba. Jaa almu'tadhiruna min al-a'rabi, wamekuja watu wenye kutengeneza dharura wanaotaka na wao waruhusiwe, wasishughulishwe, wasitumwe katika watu wa nje ya miji. Alladhina, nao hawa ni watu ambao intahalu al-a'dhari, wametengeneza dharura zao na wao, watakhallafu anil jihadi, wakaja wakaziwasilisha kwa kiongozi ili wasije wakaonekana wapingaji, walete dharura, na wanategemea zitakubalika, na wanajua kiongozi wetu muelewa, ukimwambia hivi atakuruhusu tu, ukitoa dharura hii atakubali tu, muungwana kiongozi wetu. Kwa hiyo wametoka huko shamba nao watu wakaja kutengeneza dharura za uongo ili wasishiriki jihadi. Liyudhana lahum, kwa dharura zao za kutengeneza walitegemea na wao waruhusiwe kubaki. Sasa kila mtu anatengeneza dharura, adui anajipanga aje avamie, nyie mtalindwa na nani? Na adui akija hachagui, atapiga wanaume, wanawake, watoto, wanawake atabaka wengine, mifugo atachukua, mali atapora. Sasa hamtaki kujilinda nyie watu mkoje? Kwa hiyo mjini wamefanya vituko watu wasiokuwa na imani, mpaka na vijijini nako watu wamefanya vituko, wanatengeneza dharura za uongo, wanajua tukiiwasilisha hii tutaruhusiwa. Liyudhana lahum, ili waruhusiwe wabaki. Fi tarki aljihadi, waruhusiwe kuacha kwenda kushiriki jihadi. Wa hadha bayanun li ahwali almunafiqina min al'arabi, aya hii nayo inatubainishia hali za wanafiki wa kishamba. Wa mjini ndo hao tumesimliwa hapo. Sasa tunapewa mpaka vijijini kuna hali za watu waliokuwa hawakubaliani na maelezo, maagizo kutoka kwa viongozi. Wamekuja nao kutoka vijijini. Baada bayani ahwali almunafiqina min ahli almadina, anatupa Allah ufafanuzi wa hali ya wanafiki wa shamba baada ya kutupa ufafanuzi wa wanafiki wa mjini. Qala al-Baidawi, amesema Baidawi, hum asadun, kulikuwa na kabila moja la Waarabu wa majangwani wanaitwa Banu Asad. Kwa Kwa hiyo kama ni jimbo hili la uchaguzi, jimbo zima lina watu wa aina hiyo. Wachache ndo wamenyooka, wengi wamepinda. Kwa hiyo Banu Asad nao, na sio peke yao Banu Asad, hawa wanaoitwa Arabu hum Asadun ni Banu Asadin wa Ghatfanin na Banu Ghatfan. Walikuja watu wakaleta wawakilishi wao mjini, istadhanu fi takhallufi, kuja kumuomba ruhusa kiongozi wao waruhusiwe wabaki. Mazingira ya kwetu si rafiki, kuondoka kwetu sisi hapa itakuwa maharibiko matupu. Sisi tunaomba turuhusiwe tubaki, waruhusiwe wabaki. Mu'tadhirina biljuhdi alkathiri, biljuhdi wa kathrati alayali, dharura walizozitengeneza wanasema hapa nyumbani sisi tuna kazi nyingi muhimu za kufanya, za kiuchumi, za kihivi, na hali yetu sisi ya kiuchumi ni ndogo, masikini sana sisi. Sasa huu ndo musimu sasa hivi wa kutengeneza mavuno na hivi, wa kathrati alayali. Halafu ukizingatia kiongozi, sisi tuna watoto wengi wako kwenye umri tegemezi. Kuondoka hapa ukawaacha watoto inakuwa ni maafa. Kuondoka hapa na wakati ni msimu wa mazao, tunategemea kuvuna, mazao yataharibika. Kwa hiyo sisi tutatoa mchango wetu wa mali kiasi hali baada ya mavuno, tuachie tushughulikie haya, alafu wakati mwingine tutashirikiana na wewe. Ni dharura pia za uongo, haikuwa kama wanavyoelezea, lakini hupanga maneno, mtu anajua haya nikimwambia fulani hana ujanja, atalainika tu, atanikubalia tu.